Nataka ushirika na wewe. Ukiwa nami nitaweza, ukiwa nami nitashinda. Yesu, utanielekeza cha kufanya. Nataka mimi, nataka leo, nataka leo, nataka, nataka, nataka ni kiu yangu Baba, ni haja yangu, ni matamanio yangu Yesu. Nimeona wanaongozwa na wewe hawajawahi kukwama. Nimeona, nimeona, nimeona. Ayo, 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 mimi ninataka, ninataka majira ya Yesu, onekana na nguvu zako. Roho wako tunamtaka mahali hapa, afanye ushirika na sisi Yesu. Kwa nguvu zetu hatuwezi Bwana, hatuwezi, hatuwezi. Onekana katika neno, katika neno, onekana Baba. Nataka, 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 nataka. Hallelujah.
Inua mikono yako namna hii. Mahali ambapo sauti inafika, inua mikono yako namna hii. Na kwa kuinua mikono yako namna hii, iko nguvu ya Mungu inashuka kukuhudumia. Baba, katika jina la Yesu, ninalitukuza jina lako peke yako. Wewe ni Mungu mtakatifu mwaminifu mno. Baba, tuko mahali hapa. Baba, tuko mahali hapa. Jina lako tulitukuzwe Baba. Katikati ya wakina baba, wakina mama, vijana, watoto, katikati ya mji we Baba, kuna watu wanahitaji kuvuka. Yesu, naomba mvushe yule mama, mvushe yule baba, mvushe yule kijana, mvushe jemedari wa vita, wavushe wakina baba, wavushe wa mama, wavushe vijana, wavushe waombaji, waimbaji, wavushe Bwana Yesu watumishi wako wanaokutumikia kwa kila namna. Ee Mungu, wako watu wa kila namna mahali hapa wanahitaji kuvuka, wamama wanahitaji kuvuka katika kila hatua, iwe ni katikati ya hali ya uchumi, afya, katikati ya hali ya Bwana ya utulivu. Mungu uko hapa, tunakuomba Baba, achilia neema yako kwa kila mmoja, wavushe wakina mama katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na kila aina ya vita kwao Baba waondolee Bwana, vifungo mbalimbali Baba vikapate kuondoka katika jina la Yesu. Kila mikono ya adui ishuke chini, iachilie watu wako, kila hatua zao zilizokamatwa, kila mioyo iliyokamatwa, kila nafsi Mungu zilizokamatwa. Baba karibu, Baba karibu mwenyewe, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila aina ya vita, vifungo vya uovu, vifungo vya kipepo, vifungo vya kuzimu, mapepo na majini, tunaangamiza, tunaangamiza, tunaangamiza kila aina ya mateso katika ulimwengu wa roho. Tunalikamata anga, tunakamata ardhi, tunaharibu kazi zote za kuzimu.
Tunaharibu kazi zote za shetani katikati ya hii ardhi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mji huu Yesu, tunaiachilia damu yako katikati ya hii ardhi, katikati ya hii ardhi. Ardhi inaposikia, na watu walioko nyumbani na watu walioko hapa na vitu vyao vyote, tunaiachilia damu ya Yesu kuponya ardhi, damu ya Yesu kuwainua waliolala hata nyumbani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika jina la Yesu. Sante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Amen. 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 Inua mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Hata kama uko mbali, punga mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema tena siku ya pili. Ni siku ya pili ya mkutano wetu. Lakini Mungu alishafanya tangu zamani. Haleluya. Haleluya. Naomba uwe tayari kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana. Ni habari zile zile za Yesu. Hatutachoka kumtangaza Yesu mpaka atakaporudi. Haleluya. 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 Ni habari za Yesu Kristo na nguvu za Mungu na habari za aliyeumba mbingu na nchi, aliyemuumba mwanadamu, aliyefinyanga kila unachokiona duniani. Ndiye ambaye tumeleta habari zake tena, na tutazinena habari zake mpaka siku tutakapoondoka hapa, na hata wengine watakuja kuweka hema hapa, na habari ni zile zile za Yesu, ni mpaka atakaporudi. Ni wewe unayesikia kuchukua nafasi ya kwamba habari zinanenwa za Yesu Kristo. Neno la Bwana litahubiriwa kote kote, na linapohubiriwa, Biblia inasema watatokea manabii wa uongo, watatokea makristo wa uongo, watatokea watu ambao usipokuwa na macho. Ni wengi ambao wameshajitokeza tayari. Ni wewe kuangalia neno la Mungu. Alisema Yesu Kristo, hawa watu msitafute jinsi ya kujua hawa wametoka wapi. Angalieni njia zao, angalieni njia zao, angalieni matendo yao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni habari za Yesu Kristo. Nitasoma kitabu cha nabii Danieli. Kitabu cha nabii Danieli, alafu nitasoma kitabu cha nabii Yeremia. Haleluya. Kitabu cha nabii Danieli, sikia neno la Bwana. Biblia inasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake. Sikia neno la Mungu vizuri. Ninaruka mpaka ule mstari wa 10. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo. Ni neno la ajabu mno. Wacha niishie hapo hapo, alafu nitaendelea kusoma tu huko nikiendelea kukufafanulia. Haleluya.
Ikaonekana ni neno la ajabu. Mfalme ameota ndoto. Mfalme alipoota ndoto akagundua hii ndoto nimeshindwa kuielewa. Ndoto yake ilikuwa ni vigumu kuielewa. Ile ndoto ilikuwa ni vigumu kuielewa. Alipoota hiyo ndoto akaamua kutafuta watu ili wapate kuifasiri ile ndoto. Akamsahau Mungu ya kwamba ndiye aliyeumba vitu vyote. Ndoto ni yeye ndiye anayeleta, usingizi ni yeye ndiye aliyefanya, usiku na mchana ni yeye ndiye aliyefanya. Akawa amemsahau, akawakumbuka waganga, akawakumbuka wachawi, akawakumbuka wasomi, akawatafuta watu zamani hizo walikuwa wakiitwa kwa majina mbalimbali ambao alijua wataweza kufasiri ile ndoto. Huyu akaamua kuwatafuta waganga. Waganga wakamuita kwa siri, wakasema tunaomba tueleze ili kuwaje kuwaje. Akasema mna mpango mbaya na mimi, nimewaambia ndoto siielewi. Inawezekana kuna mambo huyaelewi, inawezekana kuna vita huelewi, inawezekana kuna shida huielewi. Hiyo shida hakuna ambaye anaweza kaifasiri. Nataka nikwambie hivi, huyu ambaye tumeleta habari zake anajua kila kitu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Akamsahau Mungu wake, akawatafuta wachawi, akawatafuta wataalamu wa kila namna, akawatafuta watu ambao alijua wanaweza wakamsaidia. Alijua waganga watamsaidia, alijua machifu watamsaidia, alijua Wakaldayo watamsaidia, alijua watu watamsaidia, alijua watu wa dunia hii watamsaidia. Akakuta wote wamepigwa, wakasema hatujui. Haleluya. Hatujui wala hatuwezi. Ikatolewa amri moja. Amri ikatolewa, amri moja, akasema naombeni mnikusanyie watu wote. Yaani haiwezekani wilaya yote hakuna anayeweza kufasiri ndoto. Wachawi wameshindwa. Nataka nikwambie wachawi hawawezi. Hebu sema hawawezi. Hawawezi. Sema wachawi hawawezi. Wachawi hawawezi. Sema waganga hawawezi. Waganga hawawezi. Tunaona kabisa hata kama umepita katika magumu, ni magonjwa yanakusumbua, gundua hawawezi. Hata kama ndoa inakusumbua, gundua hawawezi. Hata kama ni huduma inakusumbua, gundua ya kwamba hawawezi. Hata kama watoto wanasumbua, gundua ya kwamba hawawezi. Ni biashara inakusumbua, hawawezi. Hebu sema hawawezi, hawawezi, hawawezi na hawawezi. Haleluya. Wakahangaika, watu hawakulala kwenye nyumba zao, maana ametangaza mwenye nchi. Hawakulala kwenye nyumba zao, nyumba zilikuwa za moto. Hawakulala kwenye kazi zao, hazikueleweka, maana mfalme ameitisha. Wameitisha watu wengi, waganga wanatetemeka na vitunguli vyao, maana vionyeshi kitu. Haleluya. Sema watetemeke, watetemeke. Hawawezi, wanatetemeka na vibuyu vyao. Mfalme tuonyeshe, tuambie mwenyewe. Anasema mniambie ndoto nimeota hapa. Nataka nikwambie hivi, wachawi hawakuweza. Machifu wanatetemeka na fimbo zao, nyoka zao hazionyeshi kitu chochote, hazionyeshi kitu chochote. Wanatetemeka, wameitwa. Mfalme anasema kinachotakiwa hapa ni kifo, ni kifo tu. Ndipo elewe. Acha kupeleka watoto wako kwa mganga, acha kupeleka kwa wachawi, acha kuamini uganga, acha kuamini vitu vya dunia, acha kupeleka biashara yako. Nataka nikwambie hivi, biashara yako usiingize kwa mganga, hawezi. Tazama Biblia inachosema, hawawezi. Walitetemeka. Ndipo akainuka mtu mmoja akasema, nimekumbuka yuko mtu mmoja ambaye Hana miungu ya dunia hii, hana urafiki na watu wa dunia hii. Huyo mtu mmoja wakikutwa na tatizo anapiga magoti, majibu yanatokea. Huyo akimwita Yesu, majibu yanatokea. Wakasema tegeni sikio, ni nani huyo basi atakayewaokoa waganga, atakayewaokoa wachawi, atakayewaokoa walevi, atakayewaokoa ni nani? Ni nani atakayesimama? Wakaanza wanatetemeka, wanasema ni nani huyo basi? Wakajua kuna mtu wa ajabu, kumbe yupo mtu aliyembeba Yesu, aliyembeba Mungu. Yeye hana nyota zinazoonekana, ana nyota za ndani kwa ndani. Oh, nataka nikwambie, yeye huyo hana bunduki, anatembea nayo bunduki isiyoonekana. Sema wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu. Huyo haonekani, amejificha, yuko pale Uajemi, anaitwa Danieli, yuko na wenzake. Huyo Danieli ana sifa zote, hakula chakula cha mfalme cha anasa, anazo sifa. Hata fedha alikataa kupokea, anazo sifa. Nataka nikwambie, mwana wa Mungu aliyeshuhudiwa na Mungu, Biblia inasema hata walipoita watu wakasema ni nani atakayetusaidia? Wakasema yuko mtu mmoja anaitwa Danieli. Huyo Danieli ameshuhudiwa na Mungu. Huyo Danieli habari zake, aliwaingia katika tundu la simba. Simba walinyamaza kimya. Simba hawakuweza kumumeza. Simba walikuwa ni rafiki zake Danieli. Wakasema aitwe Danieli. Danieli alipoitwa, Danieli akaitwa. Danieli akaitwa. Danieli ameenda, anajua labda kuna nini kinachoenda. Akasema Danieli, sisi wachawi tuko chini yako, wachawi tuko chini yako Danieli, tunaomba. Sisi waganga Danieli tuko chini yako Danieli. Waganga tunalia Danieli, wasihiri tunalia, watambuzi wapiga ramli tunalia. Sema walie, walie, washushwa chini, washushwa chini. Jamani, na wadharau wachawi, waganga na wadharau. Hawana kitu, wana mbwembwe tu, mbwembwe. Mbwembwe zako toka. Sema yes, yes, yes. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Sema wateketee, wateketee na vitu vyao kwa jina la Yesu. Acha kuwaogopa. Wanatetemeka. Ka Danieli kamesimama hivi, ka kijana tu. Nini mnalia nyewe wazee? Ka kijana tu. Kana waangalia wazee wanalia. Wana mapengo yao wanalia. Usiwaogope, na mvi zao wanatetemeka. Ka Danieli ka kijana kadogo kamesimama. Kanasema nini? Nini jamani, kuna kitu gani? Ka Danieli aliyembeba ni mkuu. Sema niliye naye ni mkubwa kuliko wao. Wanatetemeka kwa sababu ya Danieli aliyembeba ni mkubwa kuliko wao. Danieli hakuwa na tunguli, hakuwa na mapembe, hakuwa na manyoya yao, hakuwa na mifupa, wala hakuwa na mizizi, wala hakuwa na vitu vyovyote, hakuwa na chale yoyote. Danieli alikuwa ni mweupe, anayo nguvu ya Mungu, anazo nguvu za kuponya. Akaitwa Danieli. Akasema kuna nini? Wakasema Danieli, tuokoe. Yule Mungu aliyekupigania huku na kule na kule atuokoe leo. Imetangazwa mbiu ya kufa, tunaomba Danieli tusaidie. Akasema ndoto hii hakuna mtu duniani awezaye kuifasiri. Akasema nitawaonesha ndoto, lakini wa kubeba utukufu ni Mungu aliyeniumba. Nataka nikwambie, niko hapa, tuko hapa. Wa kubeba utukufu ni Bwana, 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 ambaye ndiye atakaye kutoa kwenye hilo shimo. Haleluya, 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 haleluya. Ndio Danieli akatoka, akasimama, Akasema hakuna mtu duniani wala yani mchawi wala mganga wala mshirikina awezaye kuifasiri ndoto ya mfalme. Biblia inasema ya kwamba wakasema, Danieli, tufanye kitu gani? Akasema, naomba unipe muda. Akasema, naomba unipe muda. Usikurupuke mama yangu kwenda kwa waganga, mwambie Bwana, naomba nafasi. Usikurupuke na huo ugonjwa unaokusumbua, usikurupuke na shida yako, usikimbilie kwa mganga, usikimbilie kwa watambuzi, usikimbilie. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Huyo yeye Mungu hana mipaka, huyo yeye Mungu haoni kitu ambacho kinaweza kikamsumbua. Kila kitu Mungu anaweza kufanya, hata kama ni magonjwa anaondoa, hata kama ni laana anaondoa, hata kama ni mikosi anaondoa. Acha kutafuta vitu kwa waganga. Hawawezi. Sema hawawezi. Sema hawawezi. Ongeza sauti, sema hawawezi. Sema waganga hawawezi. Wachawi hawawezi. Wachawi hawawezi. Fanya namna hii, fanya namna hii, vitu vyao vyote hawawezi, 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 hawawezi. Haleluya. Acha kuwaogopa. Acha kuwaogopa. Biblia nataka nikwambie, nilisema nitaunganisha kitabu cha Yeremia. Yeremia anasema hivi, Yeremia 32:27 anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna neno gani lolote lililo gumu nisiloliweza? Bwana anasema. Haleluya. Hayo magonjwa Bwana anaweza. Anasema mimi ni Bwana wa wote wenye mwili, wote, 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 waganga wote, yeye ndiye ni Bwana wote. Haleluya. Anasema mimi ni jambo gani nisiyoliweza? Inawezekana unasema Mungu hawezi kukuokoa. Inawezekana unasema shida yako Mungu hawezi. Inawezekana kuna watu umewakatia tamaa. Unasema kwa ulevi huu mimi siwezi, kwa uzinzi huu mimi siwezi, kwa kukamatwa na waganga namna hii, kwa tamaa nilionayo namna hii, unasema mimi siwezi. Nataka nikwambie hivi, Mungu hashindwi na jambo. Studio. Mungu hashindwi na jambo lolote. Haleluya. Mungu hashindwi na jambo lolote. Nataka nikwambie mama, hata huo ugonjwa Mungu anaweza. Acha kutazama kule, tazama madhabahu. Acha kutazama kule, hebu sema hawawezi, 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 hawawezi. Inua mkono wako namna hii. Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka. Wewe sema tu hawawezi, sema hawawezi na hawawezi. Sema kwa jina la Yesu. Hawawezi kwa jina la Yesu. Magonjwa hayawezi kwa jina la Yesu. Ndio nataka nikwambie, watu wanaogopa dhambi inayokusumbua. Hakuna dhambi ambayo wewe kwako ni ngumu. Mungu yeye kwake kila kitu anajua jinsi ya kutengeneza, anajua jinsi ya kukubadilisha, anajua jinsi ya kukuinua. Hata hiyo biashara yako usiseme Mungu hawezi. Kuna wengine wanasema nimeomba muda mrefu sana, Mungu ni kama hajaniona. Nilikwambia jana kama unanifuatilia, nataka nikwambie hivi, Mungu hakuna jambo la kumshinda. Hakuna jambo la kumshinda. Hata kama kuna shida ambayo wewe unaona hauwezi, hata kama kuna vitu vimekushambulia, kuna dhambi inakushambulia, kuna tabu katika maisha yako, Mungu yupo, anaweza akakubadilisha na kukutengeneza. Hakuna jambo la kumshinda yeye. Hata hiyo dhambi haijamshinda, hata hayo mateso hayajamshinda, hata hao waganga ambao umewashikilia hawajamshinda, hata hayo mafarakano yaliyokukamata hayajamshinda yeye. Kuna jambo la kumshinda. Hata kama umefungwa na vita, kamba zinakufunga, yeye anasema hakuna jambo la kumshinda yeye. Haleluya, haleluya. Hawezi kushindwa na kitu. Anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Kama alivyompigania Danieli, hata kupigania na wewe. Danieli aliposhitakiwa ili apate kuuawa, Danieli Biblia inasema akapiganiwa na Mungu. Mungu akakumbuka uaminifu wa Danieli. Kwa hiyo Mungu ili akupigania, anataka uaminifu, anataka utubu, anataka umwamini yeye, anataka utembee katika kweli. Nataka nikwambie hivi, kuhubiri kote, Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka nafsi yako, anataka moyo wako, anataka ubadilike. Anasema hashindwi. Hata kama unasema mimi wameshindwa, nimeenda hospitali nyingi watu wameshindwa. Nataka nikwambie hivi, ninavyokuja hapa tulikuwa na mkutano Nzovwe pale. Tumetoka Nzovwe, tumekaa tu siku ngapi ndo tunakuja hapa. Nataka nikwambie hivi, tunapopandisha kuja hapa, ninapigiwa simu. Ninapokuambia Mungu yupo. Kuna mama mmoja alikuwa na imani yake, yuko amekuja na imani yake, lakini mtoto wake amefungwa kamba. Ni kichaa. Amefungwa kamba. Nashuhudia mbele za watu, nashuhudia mbele ya dunia inajua. Amefungwa kamba, amefungwa, yuko amefungwa kwamba ni kichaa. Hivi ninavyotaka kuja huku, ananiambia mtumishi wa Mungu, umeiona sadaka yangu kwenye simu yako? Nasema hapana. Nasema jina linakuja nani? Namwambia, anasema hivi, uliposema neno nilibeba imani. Alikuja siku moja tu, mtumishi alikuja siku moja tu, moja tu. Anasema siku ile ile nilipokuja nilikutana na muujiza wangu, nikakuta neno lililonenwa ni neno la Mungu kweli kweli. Nikabeba nguvu ya imani. Nilipobeba nguvu ya imani, ukasema fuatisha neno ambalo ninasema useme. Anasema mtoto wangu alikuwa amefungwa, yani amefungwa kamba na pingu, ni kichaa. Hivi nakwambia kichaa mtoto wake. Haleluya. Anasema ulipomaliza tu nikaanza safari kesho yake nakwenda, maana ulisema hata walioko mbali watapona. Hebu sema walio mbali watapona. Walio mbali watapona. Wanaosikia sauti hii wanapona. Wanaosikia sauti hii wanapona. Maadamu umeamini. Anasema mtoto wangu ni mzima na ninaomba kama una nafasi uje umuone. Nimepokea muujiza, mimi nimekutana na muujiza uso kwa uso. Ni wewe tu kama utapokea. Nataka nikutangazie hivi, kama ni mateso utapona, kama ni laana zitaondoka, kama ni waganga watakuachia, kama ni uzinzi utakuachia. Watoto wako wanasumbua, uzinzi utawaachia. Watoto wako wanasumbua, kuchanganyikiwa kutawaachia, hata mume wako kutaachia. Ni wewe kuamini neno lako. Nataka nikwambie hivi, neno la Mungu halisemi uongo. Mungu anasema katika Hesabu, mimi ni Mungu, siwezi kusema uongo. Mimi ni Mungu, sisemagi uongo. Nikisema nitaharibu, nitaharibu. Nitatengeneza, nitatengeneza. Haleluya. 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 Amesema mtoto wangu yuko nyumbani, kamba hazipo tena. Kwa hiyo ni mtoto wangu, naongea naye amepona, naongea naye ni mzima. Kwa hiyo huu muujiza nataka uimarike, sitaki uvunjike. Mimi naamini mwanangu hatarudi kwenye kamba tena. Na kushuhudia hapa tu Mbeya mjini hapa ninavyokuja huku. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, huyu Yesu waganga hawawezi ukiwa naye. Ukiwa naye utatisha, ukiwa naye wanakuogopa, wanakutetemekea. Yesu Kristo ukiwa naye watu wanakuogopa kwa sababu ya Yesu. Na usiogope, nilikwambia wanaposema wewe ni mbaya, lakini unajihakikisha unaye Yesu. Hata Danieli walisema huyu ni mbaya sana, huyu ni mbaya sana, hasikii amri ya mfalme. Lakini wakati yeye Danieli aliwaokoa wachawi, aliokoa waganga, aliokoa na watoto wao, aliokoa na vitu walivyokuwa navyo. Sema haleluya, sema haleluya. Ndio nataka nikwambie, Danieli alipopiga magoti akasema, nipe muda, nipe nafasi, uwe na muda wa kutafuta Mungu, nipe nafasi. Nampenda Danieli kwa matendo yake aliyoshuhudiwa na Mungu. Danieli ananishawishi kutenda kazi ya Bwana.
Daniel ananipa kiu ya kukuhubiria bila kuchoka. Daniel anafanya nisilale kwa ajili ya watu wengi. Nataka nikwambie hivi, ndipo utakapotazama mali haziwezi kukusaidia usipokuwa na Mungu, maana zitakupeleka kwenye moto. Nataka nikwambie hivi, ukiwa na mali pasipo na Yesu, motoni unakwenda haraka. Wengi wametutangulia kwa sababu ya haraka, hawakujua kukaa na Yesu, hawakutafuta muda ya kwamba Mungu umenipa pesa, naomba unipe muda, nifanye nini nazo? Mungu umenipa watoto, naomba unipe muda. Haleluya. Daniel akasema naomba nipe muda, nipe muda, ndoto hii inawaletea majibu. Nipe muda, usifanye haraka kumjibu mtu, usifanye haraka. Nataka nikwambie hivi, usifanye haraka. Kuna mahali nikasema, wewe mama usifanye haraka, alafu saa nyingine uwage na sura mbili. Nataka nikwambie hivi, mwana mama, hata baba tu uwe na sura mbili, usiwe na sura moja. Kuna sura ukiwa nayo unajua hapo usiseme jambo hili. Haleluya. Uwage na sura nyingine ya kusema sasa jambo hili lisemwe. Sio kila jambo tu mna sura hiyo moja. Kuna sura nyingine mtu akiingiza gia fulani nataka kubadilike, kwamba nikiongeza ya pili hapa vita. Haleluya. Haleluya. Hivi unanielewa wewe? Unanielewa wewe? Nataka nikwambie, sio kuchakachaka na kila mtu. Daniel alikuwa serious tu, anasema mnasemaje nyewe wazee? Wazee mnasemaje nyewe? Hata baba usio na haraka. Wako mabinti ambao wana haraka, wanaweza kukumeza siku mbili, umemezwa. Uwe na sura mbili baba. Wengine wanakuja na sura ya kucheka kwa sababu ya hizo hela, kwa sababu yote umeuza tu kahawa. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, Daniel alishuhudiwa, wakimtafuta kwa wanawake hayupo. Linasema mimi Danieli, simba hawawezi kunimeza, hata moto hawawezi kuniteketeza, kwa sababu nimejikagua. Huko duniani sipo, kwa waganga sipo, kwa wanawake sipo, kwenye pombe sipo, kwenye uzinzi sipo. Nimejihakikisha au simba ulionitegea hawataniangamiza, au wa moto mliotengeneza wao hautaweza kuniteketeza. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, ukiwa na Yesu unashuhudiwa, habari zako zinajulikana. Ukiwa na Yesu watu wanakuogopa, wanakuheshimu, heshima ya kimbingu. Waganga wanatetemeka, wazinzi wanatetemeka, makahaba wanatetemeka, matapeli wanatetemeka, wote wanatetemeka. Waganga hawawezi kukubali. Haleluya. Hivi unafikiri mganga akiniona nimeingia kwake leo hii Waizumbwe hapa, unafikiri atanielewa? Ndio naingia nasema bwana hodi, mimi ndo mtume nimekuja hapa. Bwana nina shida. Unafikiri atakaa? Kwanza kuingia tu mlangoni hawezi kukaa. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Atajua huyu amekuja kuvuruga, na leo kweli nimekuja, niko hapa, nimeingia kwako. Sema tunavuruga, sema tunavuruga, tunavuruga. Hata kama wako mbali, popote sauti inapofika, tunavuruga, tunavuruga, tunavuruga vitu vyao, vitu vyao kwa jina la Yesu. Sema tunavuruga wanaoharibu watoto, sema tunavuruga wanaoharibu ndoa, sema tunavuruga wanaoharibu biashara, chuma ulete zote, sema tunavuruga, chuma ulete zote, chuma ulete zote, sema tunavuruga, tunavuruga kwa jina la Yesu. Ndio Danieli akasema hiyo ndoto ya mfalme. Mfalme njoo ukae. Mfalme anatetemeka. Niambie Daniel, unasemaje? Mfalme, hakuna watu, Mungu yuko kiwa naye wanatetemeka. Haleluya. Wa mfalme anatetemeka. Ka Danieli kamekaa tu. Ka Danieli kamekaa nako kana ni kababe, kanasema, sema unasemaje mfalme, ndoto nimekuletea sasa. Nimekuletea ndoto. Haleluya. Ka Danieli ni kijana kanasema nimekuja na ndoto yako sasa, fasiri yako. Mfalme anatetemeka anasema niambie, niambie Danieli, niambie. Vyeo viko kule. Sema vyeo viko kule. Mapembe yako kule. Kiburi kiko kule. Fedha ziko kule. Yaani kila kitu ameweka pembeni. Daniel anasema mlete, mlete. Mlete huyo, mlete.
Haleluya. Ukiwa na Yesu ni raha. Sema ukiwa na Yesu ni raha. Haleluya. Waganga wanatetemeka. Mfalme naye amekaa kwenye kiti chake. Fuatilia Biblia. Sio hadithi, pale Wajemi ni kweli. Nataka nikwambie hivi, waganga hawawezi, wachawi hawawezi, hawa wanaovuruga nyumba yako hawawezi. Ni muda kitambo kidogo, beba nguvu ya imani. Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna ambayo linaweza likamshinda. Hilo tatizo lako haliwezi kumshinda, hiyo dhambi haiwezi kumshinda, huko kurudirudi nyuma hakuwezi kumshinda. Akikushika anahakikisha unamaliza safari. Hata kama unakutana na magumu, anahakikisha unamaliza. Anang'ang'ana na wewe mpaka unamaliza. Ukianza kusomesha, anahakikisha unalipa pole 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 pole, umemaliza. Anahakikisha watoto wako wanakwenda, anahakikisha nyumba yako inasimama. Haleluya, haleluya. Hilo pito lako halijamshinda Mungu. Hiyo kazi na shida inayokusumbua haijamshinda Mungu. Hiyo dhambi ambayo inasumbua watoto wako haijamshinda Mungu. Hilo tatizo lako ambalo unaona ni shida limekufanya uwe na marafiki waganga halijamshinda Mungu. Nataka nikwambie hivi, niko hapa kukwambia habari moja ya kwamba Mungu yeye atabaki kuitwa Mungu. Hata wangekuja watu na majina yao, hata wangekaa kutawala dunia, hata wangekaa kutawala taifa, hata wangekaa kutawala mji huu, hata wangekaa kutawala, lakini wanazo siku zao zinahesabika. Wengine wanapiga kampeni leo miaka yao mitano, wengine walipiga mitano imepita. Ndipo uelewe wa kudumu ni Yesu. Ukiwa naye ni wa kudumu, ni wa kudumu, ni wa kudumu, ni wa kudumu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, wewe ukifuata maelekezo ya Mungu unafunguliwa. Ni wewe tu. Sikia, jana nilikwambia sikia, sikia. Ukisikia Mungu unatoka. Kesho tunapokea watu wanaoshuhudia. Funika macho. Mungu uliye hai, umenituma mahali hapa dakika hizi chache, lakini umesema na muda, umesema na mtu, umesema Baba, mambo mengi ya huyu mama, mambo mengi ya huyu baba, mambo mengi ya huyu mji, mambo mengi ya familia fulani unaijua. Huyu mama naona kabisa ndani machozi yanatiririka. Hata ukishuka saa hii Baba hana nafasi kwako, lakini Mungu, kiti chako cha rehema kiko mbele zako kwa ajili ya mtu mmoja afunguliwe. Tazama mama huyu na watoto wake. Yesu ameingia njia isiyo salama, lakini usalama uko kwako, ambaye wewe Mungu unayesema ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hauwezi kusema uongo. Na wewe unasema ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Hiyo dhambi haijakushinda, hayo magonjwa hayajakushinda, hiyo laana Mungu haijakushinda, hiyo mikosi na vita alivyo navyo huyu mama, kurudia rudia kwingi, kuvurugwa nyumba yake kwingi, hana usalama na mwisho wake hajui, hana usalama na mwisho wake hajui, hana usalama na mwisho hajui, hana usalama na mwisho hajui, hana usalama na mwisho hajui. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, sana majira haya ni saa ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, mtakatifu, tulia hivyo hivyo. Mungu ameshuka. Hori karabosakarashia bosaka. Usimtazame mtu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda naye kule, hebu naomba nenda naye kule kwanza, nenda naye kule kwanza. Subiri, wewe subiri. Nataka kila mmoja afunguliwe kwa nafasi yake. Tulia, nataka watu wafunguke. Namwona yuko mama mmoja ambaye haoni mwisho wa safari yake. Hata hapa alipo ni kitendawili. Nataka niite nguvu za Bwana kwa ajili ya kushuhudia katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, mtakatifu, tazama madhabahu huku, funika macho yako, funika macho yako, funika macho mama, funika macho baba yangu. Iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka, iko nguvu inashuka kuponya hilo jeraha ulionalo. Mungu amekuona katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, mtazame huyu mama, mtazame huyu baba katika jina la Yesu. Mungu wangu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, mtakatifu, mtakatifu, ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu kufanya operation ya Baba. Kila mmoja mtazame mama huyu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, anza kuwaganga watu, anza kuwaganga watu, anza kuwaponya wamama katika jina la Yesu. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu aliye hai, naita damu ya Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu, hizo zinapita, hizo zinapita, hizo zinapita, hizo zinapita. Haya magonjwa yanaondoka, yanaondoka, haya magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo kwenye hiyo ndoa yako, hivyo vifungo kwenye hiyo kazi yako, hivyo vifungo kwenye hiyo familia, hivyo vifungo, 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 vifungo vinatoka, vinatoka, vinatoka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka. Vifungo vilivyomkamata huyo binti, vifungo vilivyomkamata huyo binti, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, mtakatifu, ninaita roho ya uponyaji kwa huyo mama. Wote wakina mama, wakina baba, nguvu za giza sasa ni saa ya kuzitawanya, ni saa ya kuziondoa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kufungua vifungo mbalimbali katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako namna hii, inua mikono yako namna hii, inua mikono yako namna hii, inua mikono yako namna hii. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Naita damu yako, naita damu yako, naita damu yako. Damu yako inifungue, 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 damu yako inifungue. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo cha nguvu za giza, cha nguvu za giza, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue, naomba unifungue. Tega sikio hivyo hivyo. Baba, tazama mama huyo, tazama hilo pito lake, hizo nguvu za giza zilizokaa kwenye huo mwili, hizo nguvu za giza zilizokaa kwa huyo baba, hizo nguvu za giza zilizokaa kwa huyo mama. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Tazama hiyo shida ulio nayo, tazama hiyo shida ulio nayo. Hivyo ni vita, hiyo ni miungu na mizimu na uchawi. Saa ya kuondoka ni sasa. Walivyokufanyia uganga kwenye mwili wako, saa ya kuondoka ni sasa. Toka, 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 toka. Ewe pepo la uharibifu, toka. Ewe unayefanya vita, unayefanya uharibifu kwenye ndoto usiku na watu, saa ya kuondoka ni sasa. Ninavunja hayo maagano yenu, navunja hayo maagano yenu, navunja hayo maagano yenu. Hayo toka, hayo toka, hayo toka. Huo ugonjwa uliomtesa huyo mama, huo ugonjwa wa kichawi, huo ugonjwa wa kichawi, huo ugonjwa wa kichawi, achia, achia, achia mapepo ya uchawi, mapepo ya ushirikina, mapepo ya kuzimu yaliyokukamata, yanayofanya uharibifu kwenye hiyo afya yako. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka, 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 Jina la Yesu. Shusha mikono yako. Sikiliza neno la Bwana. Sikiliza neno la Bwana. Kamata mahali ambapo unaona pana shida yako mwenyewe. Mimi sijui kuna nini. Nataka Mungu ashughulike na wewe. Kamata ambapo pana shida. Na Mungu yuko hapa. Kila mmoja atashuhudia kutokana na haja yake. Kama ni shida inasumbua katika familia, washikanisha mikono yako tu namna hii, Mungu apate kuingilia kati. Ashikilia mikono yako namna hii, Mungu apite ingilia kati. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Bwana wa majeshi. Achilia majeshi yako kufanya operation. Kila mmoja Baba, wako wakina mama wengine ni ndoa zinasumbua, lakini ni shida, shetani ameingia ili apate kuvuruga. Baba, katika jina la Yesu, wengine ni afya zao, afya zimefungwa na nguvu za giza. Hicho kifungo kinachokusumbua, saa ya kufunguliwa ni sasa. Saa ya kufunguliwa ni sasa. Hicho kifungo kwenye hiyo ndoa ni roho ya mafarakano. Hiyo roho ya mafarakano, wewe roho ya kichawi uliyeka kwenye hiyo ndoa, unayevuruga hiyo ndoa, wewe toka, toka, naanza na hizo ndoa, toka, achia hiyo ndoa, achia shetani hiyo ndoa. Saa ya siku ya leo ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya kutengeneza hiyo ndoa. Hiyo ndoa inafunguliwa sasa, sasa kwa jina la Yesu tunafungua hivyo vifungo kwenye ndoa yako, vifungo kwenye ndoa yako, nguvu za giza zinazosababisha hiyo ndoa kupata shida. Hayo, ondoka, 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 ondoka. Wewe unayevuruga ndoa ya huyo mama, wewe unayevuruga ndoa ya huyo mama, saa ya kuondoka ni sasa. Toka, toka, toka. Haya, kwenye hivyo vifua, kwenye haya matumbo, kuna maroho yanayotembea kwenye hiyo miili, kuna maroho ya manyoka, kuna maroho ya manyoka, kuna maroho yanayokalia hicho kifua, kuna maroho ya magonjwa kwenye hivyo vifua. Saa ya kuondoka ni sasa. Funguka, funguka, huo uvimbe toka, hicho kifua toka, huo ugonjwa kwenye tumbo toka, huo ugonjwa kwenye tumbo toka, hiyo roho ya nyoka toka. Tulia tu mama, ile tumbo inayosumbua usiku na mchana hauoni mwisho wake. Saa kutoka ni sasa. Toka, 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 funguka, huo ugonjwa toka sasa hivi, toka huo ugonjwa, ondoka huo ugonjwa, ondoka ile pepo la ugonjwa, toka, toka. Acha kuangalia angalia tatizo lako, shika panaposumbua, panayeyuka huo ugonjwa, hayo maumivu, hayo maumivu, hayo maumivu, nguvu za giza zinazokusumbua, achia, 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 achia. Mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, mwachie huyu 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 mama. Nguvu za giza zilizomkalia huyu mama, haya, toka, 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 nguvu za giza toka kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua. Haya, achia, achia katika ulimwengu wa roho. Achia huyu mama, mwachie, mwachie nguvu za giza, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie. Wewe mtumishi, mwachie huyu mama, huyu mama mwachie, shika, mshike, mshike kiuno, mshike kiuno. Toka. Kuna ugonjwa naona, kuna kitu kimejificha kwenye tumbo lake, kuna kitu kimejificha kwenye mgongo wake, kuna kitu kimejificha. Haya, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, toka, toka, toka pepo, toka pepo, litoe hilo pepo, toka, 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 hiyo joka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Linawaka moto, linawaka moto, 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 moto katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Toka, toka, anahitaji msaada huyu. Toka kwenye tumbo, kwenye kiuno chake. Kuna kitu kimekaa kwenye tumbo lake, kuna kitu kimekaa kwenye tumbo lake. Haya, toka, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, jini uliyeka kwa huyo mama, ewe jini kwenye kiuno chake, Jini kwenye kichwa chake, jini lililokaa kwenye mwili wake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kwenye mikono ya watu wako waliokamatwa mikono, subiri hapo hapo, nataka nikwambie hivi, hapo hapo unapokea muujiza wako hapo hapo. Baba, na yeyusha kwenye huo mkono hicho kitu, hiyo misumari kwenye huo mkono, chomoka, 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 hiyo mifupa kwenye huo mwili wako Baba, na chomoa, na chomoa, na chomoa, na chomoa, tunachoma kwa jina la Yesu. Vitu walivyokuchomekea kwenye mwili wako havijabaki kwako mpaka kwa watoto. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Yeyuka maumivu kwa hiyo baba, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Tulia, subiri hivyo hivyo, nguvu za Bwana zimeshuka. Na achilia moto, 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 moto. Fanya hiyo miguu, miguu yako sasa mama, usiondoke, miguu inafunguliwa, miguu yako inafunguliwa. Acha kumtazama mwingine, tazama muujiza wako. Miguu inafunguliwa, nafungua, tunafungua, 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 tunafungua hiyo miguu, kamba zilizofunga hiyo miguu, kamba zilizofunga huo mguu wako, hicho kiuno chako. Haya, toka wewe uliyekaa kwenye kiuno, wewe uliyekaa kwenye kiuno, wewe uliyekaa kwenye kiuno, ewe joka uliyekaa kwenye kiuno, haya, ondoka, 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 ondoka. Uliyemkalia huyo mama, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Moto, moto. Nateketeza kamba zote kwenye miguu, kamba zote, vifungo kwenye kiuno, vifungo kwenye tumbo, vifungo kwenye kichwa chako, vifungo kwenye ndoa yako, vifungo kwa watoto wako, toka kwa jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Iko nguvu inapita, iko nguvu inapita, ziko nguvu za Mungu zinapita, ziko nguvu zinapita kufanya operation mahali wewe huwezi. Hata kule nyumbani watu wanafunguliwa, hata sauti inapofika watu wanapona. Ila tumbo lako mwisho wake umefika. Maumivu yako unasikia, hao mateso mwisho wake umefika, hao watoto mwisho wake umefika. Usinyamaze, vuta hisia zako ya kwamba ugonjwa nilio nao ni kwa heri. Nataka nikwambie hivi, siku hii ya leo ni siku ya kufunguliwa kwako, ni siku ya kufunguliwa kwako. Tulia sasa. Unaponisikiliza ulioko mbali, unanitazama kwa njia yoyote, tulia hapo hapo, sikiliza. Nataka niombe kwa ajili yako. Kuna vitu hauwezi mwenyewe mpaka Mungu ameingia. Hauwezi mpaka umeruhusu Mungu aingie. Hauwezi. Tulia, kuna watoto wako, kuna familia, kuna shida, kuna tabu. Nataka nikwambie hivi kabla sijamalizia. Tulia, nataka niombe kwa ajili yako. Kuna kitu ambacho kinahitaji kutubia, ni wewe. Ulirudi nyuma, ulisimama, haujaokoka, ni wewe. Nataka nikwambie hivi, saa ya kufunguliwa, Mungu anawafungua watu kwa njia mbalimbali. Wengine walipotubu akasema umefunguliwa. Wengine walipokuwa wakienda walikuwa wanafunguliwa. Wengine walipokuwa wameketi hapa hapa walipokea papo kwa papo. Subiri, nataka nikwambie hivi, nataka nikuombee. Mungu aliye hai. Kuna watu wengi hapa, wengine wako mbali, wengine wako hapa, vijana, watoto na wazee. Wote Mungu ni wa kwako. Unasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini Baba unasema ya kwamba wale watakaourithi ufalme wako ni watu waliotubu, ni watu waliojikana, ni watu waliopondeka mioyo yao, na ndio unaowasikiliza. Kuna watu wako hapa wanataka uwasikilize na wao wakusikilize. Baba, nafasi ya Mungu ya kukutumikia na ni leo, na ya kuokoka ni leo. Unasema wakati uliokubalika ni sasa, na ni wakati wa kutubu sasa. Kuna mahali pengine Mungu anaingia mpaka umetubu. Nataka nifanye hivi, nimelinena neno la Bwana, la Bwana, la Bwana, matendo yake makubwa. Nataka nikwambie hivi, Mungu anakupenda. Kuna mtu mmoja anayesema ya kwamba Mungu hausemagi uongo. Anayesema Mungu akisema amesema. Leo hii nataka ya kwamba Mungu ambaye hasemi uongo, nataka kuwa naye. Nataka inue mkono nikuombea hapo ulipo. Unasema nataka kuwa na Yesu. Sikia vizuri.
Anayesema nataka kuwa na Yesu, inua mkono wako mama, funika macho yako. Anasema mimi hata saizi Mungu angeshuka angekuta nina vitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, nisingeondoka naye. Nataka nikwambie mama, nakuhubiria hapa, safari yangu naipigania vita, nataka kwenda na watu ambao tutaongozana nao sapa la pandikiria. Na wataka inua mkono wako mama, usiogope. Inua tu mama, uliko umeinua unashusha. Inua. Asante mnaoinua. Wewe inua mkono wako. Unajua Mungu anasema ya kwamba kuna wakati itakapotafutwa neema hii haitapatikana. Na ndio maana watu wengi wanahubiri neema ya kusema wanaotaka kuokoka haipo, kwa sababu anajua watu wakiokoka watajua kweli. Inua mkono wako mama yangu, inua mkono wako unaisema mimi nataka kuwa na Yesu. Hata adui akiingia kute nyumba yangu inawaka moto, biashara yangu inawaka moto, afya yangu na watoto wanawaka moto. Maana ukiwa na Yesu vitu vyote ndio linakuwa fungu lako. Inua mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako. Mama yangu wewe inua tu, nataka nikuombee. Inua mkono wako. Unasema tumefanya mambo mengi lakini moja tu nimekosa. Inua mkono wako, inua, usinyamaze, inua tu, inua tu. Mko wengi mnaoinua, usishushe chini, unainua kwa Yesu. Usiinui kwangu, unainua kwa Mungu. Inua kwangu, inua, inua. Usiinue kwa mwanadamu. Tena ninakusihi muinulie Mungu. Na unapoinua ni Mungu anakumbuka mpaka watoto wako, kwamba kama mama aliinua watoto wake, tusurutishe wainue, wamjue Yesu na kumtumikia. Kizazi chako kitamjua Yesu. Nataka nikwambie hivi, inua mkono wako, nataka niombe. Inua. Hata kama ulikuwa bado, Mungu anakubembeleza ni wewe. Kuna mambo hayatatatuliwa, hayatatatuliwa. Hata mimi kuna mambo hayakutatuliwa mpaka nimeingia miguu na kichwa, ndipo nilipoona majibu yangu. Inua mikono yako tu juu, nakubembeleza ni wewe. Kuna mtu anasema niinue, niinue. Hiyo ndo roho inashindana na mwili. Inua tu, wewe ni shida, inua tu. Nakusubiria, inua wewe. Nakusubiria, inua wewe. Hatujui usiku wako wa leo ni nini kitakachokujilia. Hatujui Mungu anataka kuletea nini usiku wa leo. Inua mkono wako. Asante mnaoinua, asante. Asante baba na mama mnaoinua. Inua tu. Nataka usikia, nifuatishe sala hii. Hapo hapo uliposema Bwana Yesu. Hata wewe ambaye hujainua lakini najua umeinua ndani kwa ndani. Ila mimi ninachotaka ni wale walioinua mikono ndio naoandika majina yao na yapeleka mahali Mungu amenipa nipeleke. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unitakase. Niko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, damu yako inioshe, damu yako inioshe, damu yako inisafishe maisha yangu yote. Tulia. Wewe uliyeinua mikono, naomba usonge hapa mbele. Uliyeinua mikono, naendelea kuomba, naendelea kuombea. Inua, songa, sogea hapa. Sogea hapa. Uliyeinua mkono, sogea hapa. So hata kama hukuinua lakini unasema mimi hapana, sijainua lakini nasonga tu. Inua, songa mbele. Ambaye nataka nikuongoze sala hii. Ambaye hukuinua lakini unasema mimi nampokea Yesu sasa hivi. Hata kama hukuinua, wewe songa tu mbele. Usiogope. Yaani Yesu unapoandika jina linaandikwa mbinguni. Biblia ilichosema sio uongo. Biblia inasema mbingu zinanyamaza. Yaani Yesu pale wanapoimba wastahili, wastahili, wanasimama. Hata yeye anatoka katika kiti cha enzi anasema stop. Mtu mmoja duniani anaamini neno, na yuko mtu mmoja aliyesimamisha neno, anasimama mwamba wa uzima, aliyeumba mbingu na nchi, anastopisha kazi zote duniani na mbinguni kuna nyamaza. Malaika waliokuwa wanafanya kazi kwingine kokote isipokuwa pahali ambapo kazi hii inafanyika, wamesimamishwa kazi kwa ajili ya watu hao unaoona. Nataka nikwambie hivi, naamini neno la Bwana. Ndio maana nasema kama uko huko unasema lakini mimi nataka niungane na hao, hakunyosha mkono, wewe pita tu mbele, pita tu, usiogope mama yangu, pita tu. Mungu anaangalia moyo uliovunjika, uliopondeka, ndio anaoangalia. Katika yote na yote Mungu anataka watu hawa. Mungu anataka watu hawa. Yote na yote anataka watu hawa.
Anataka wamshikilie, washikilie. Inua sasa mkono namna hii. Wewe mama uliyeshikilia hii madhabahu, shika tu hivyo hivyo. Kuna kitu Mungu anafanya. Najua unayo imani. Shika tu mama yangu, vifungo vinaondoka. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unioshe. Niko mbele zako, naomba unipokee, naomba unipokee hivi hivi nilivyo. Niko mbele zako, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie tangu leo, nitembee katika neno lako, nishike mkono, nishike mkono, nisije nikarudi nyuma. Adui asinirudie, adui asinitende dhambi, adui asije kanirudisha nyuma, nisije nikarudi dhambini. Kuanzia siku ya leo, nishike mkono, damu yako inishikilie, nishike mkono, uniongoze. Tulia Baba, katika jina la Yesu takatifu aliye hai, naiachilia damu iliyomwagika msalabani kwa jina la Yesu. Nafungua vifungo vyote kwa jina la Yesu. Nafungua, natangaza uzima kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na ushindi. Falme zote za roho ya uovu na uharibifu, achia mama huyu kwa jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu na nguvu ya ushindi juu yako katika jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na haribu kazi zote za adui shetani juu ya maisha yako na uzao wako wote kwa jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu maisha yako yote, nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigeregere kwa ajili yao. Piga makofi na vigeregere kwa ajili yao. Ninaomba andika majina.